Idadi ya maambukizi inakisiwa kuzidi kupanda na hii leo ikibainika kwamba kwa kila watu 100 watu 29 wameambukizwa virusi vya korona. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya, hali ni mbaya mno zaidi haswa kwa wanaougua maradhi ya kisukari ambapo vifo zaidi vinavyoripotiwa kwa watu waliokuwa na ugonjwa huo. Haya ni huku watu 375 wakiambukizwa hii leo. Elphas Lagat na taarifa hii.
Athari ya korona nchini inaonekana kukita mizizi zaidi kulingana na takwimu za Wizara ya Afya. Hii leo asilimia 18.2 ya sampuli iliyopimwa ilidhihirisha uwepo wa virusi hivyo. Hii inamaanisha kuwa kila sampuli 100 iliyopimwa ndani ya saa 24, watu 18 wamepatikana kuwa na COVID-19. Wizara ya Afya inasema kuwa ugonjwa wa COVID-19 unazidi kupenyeza vijijini. Hii leo idadi ya watu walioaga kutokana na makali ya korona imeongezeka hadi 248 baada ya wagonjwa wanne kuaga dunia chini ya saa 24.
And what should be worrying us more actually is the rate at which the samples we are taking are turning positive. That is what is more worrying to us, not the increased number of cases that are dying.
Ni bayana sasa kuwa wale walio na matatizo mengine ya kiafya na magonjwa kama vile kisukari na shinikizo la damu mwilini wanaathirika zaidi wakiambukizwa ugonjwa wa COVID-19.
The positivity rate is going higher, so that for every 1,000 patients that you sample, 29 are turning positive in Nairobi, because that is what the figures we have today. That is a more worrying figure.
Takwimu za Wizara ya Afya zinaonyesha kuwa wagonjwa 129 au asilimia 50.6 ya walioaga dunia kufikia sasa walikuwa na magonjwa mengine. 18 ama asilimia 5.6 hawakuwa na magonjwa mengine, huku 107 hawakuwa na maelezo yoyote kuwahusu.
Non-communicable diseases like diabetes, hypertension, renal disease, and many others take a toll on one's immune response and the ability of one's body to be able to mount a strong immune response.
Maelezo zaidi ya Wizara ya Afya yanaonyesha kuwa idadi ya watu walioaga wakiwa na shinikizo la damu na kisukari ni asilimia 32, shinikizo la damu pekee ikiwa asilimia 17, kisukari pekee ikiwa asilimia 15, ugonjwa wa pumu, saratani na ukimwi ikiwa asilimia 10, 4, 4 mtawalia. Takwimu za leo zinaashiria kuwa jumla ya maambukizi sasa ni 16,643 baada ya watu 375 kupatikana kuwa na ugonjwa wa COVID-19. Wizara ya Afya inatoa agizo haswa kwa Wakenya walio na magonjwa kama vile shinikizo la damu na kisukari kujikinga zaidi ili kuzuia maambukizi ya korona na makali yake. Elphas Lagat, Runinga ya Citizen, Nairobi.